Breaking territorial limitations, kuvunja vizuizi za maeneo yale tuliyozaliwa, kwa sababu kila maeneo tuliyozaliwa yako na kile kinadhibiti mtu ama kile kinazuia. Because basically when we talk of a limitation, is anything that restricts in or hinders or prevents a person from fully becoming what God created them to be. Sasa kizuizi ni kile kinakuzuia, ni kile kinakukataza, ni kile ambacho kinakurestrict, kinafanya yani mpaka ambao hauwezi ukavuka. Kuna mpaka unaweza ukawekewa katika maisha, kama vile hata sisi kama wanadamu, kwa mfano, kuna mpaka ambaye Mungu ametuwekea hatuwezi tukavuka. For example, Biblia inasema Mungu ametuwekea masiku na miezi na miaka ambao hatuwezi tukavuka. Kuna mtu amewekewa miaka 100, kuna mwingine amewekewa miaka 120, kuna wengine amewekewa 80 years, na huwezi ukavuka hapo hata ukifanya nini. Biblia inasema Mungu ametuwekea miezi, ametuwekea masiku na miezi na miaka ambao hatuwezi tukavuka. So katika maisha unaweza ukawekewa vizuizi katika ulimwengu wa roho, ukapata ya kwamba hiki kizuizi hakiwezi kikakuruhusu ukapita kiwango fulani. Nimewahi sema hapa, nimeomba na sister mmoja, na baadaye Mungu akamsaidia na akambariki. Na huyu sister alikuwa kila wakati akipata pesa alikuwa na mpango wa kununua shamba, na wakati wote akiweka pesa yake anakusanya pesa, ikifika 20,000 ataota ndoto, na ile ndoto ataota, ataona nyoka kubwa limetokea na linaelekea mahali ambapo ameweka ama kuna kuku wake, na anaona kuku wake ambaye ametaga na kulalia mayai, na ule nyoka ndipo anaelekea. Kwa hivyo anaenda kuchukua kimti, kimawe au kifimbo ili kuweza kuua ule nyoka asile yale mayai. Lakini anatafuta, anatafuta ile nyoka, anafika, anaingia kwa kuku wake, anafukuza kuku, kuku anapotoroka, nyoka anakula yale mayai. Na kisha baada ya kukula yale mayai ndio anaona amepata kijiti. Wakati anakuja kupiga kile yule nyoka, yule nyoka ni kutoka, anatoka, anatoroka. Yeye hata mpiga nyoka anatoroka namna hiyo. Kuku anabaki pale ambayo hana chochote. Sasa hiyo inakuambia katika maisha, huyu alikuwa amewekewa kizuizi cha kifedha, hawezi akapita 20,000. Lakini baada ya kuomba na kuvunja ile nira na kile kizuizi katika ulimwengu wa roho, yule dada ana mashamba si moja, ako na shamba Machakos, ako na shamba Konza City, ako na shamba lingine saa hii ndio anamalizia kulipa hapa Kamakis. Kwa maana ule ulikuwa ni mtego. Akipika 20,000, wakati ameota ile ndoto, alikuwa anapigiwa simu asubuhi, anaambiwa mama ni mgonjwa, anaambiwa shushu ni mgonjwa, ama mzee wake anangojeka, ama mtoto anangojeka, ama yeye anangojeka. Zile pesa zinaisha kwa ugonjwa, na zikiisha tu namna hii, basi Hakuna mtu anangojeka mpaka ingojee tena apate 20,000. Alafu ile kitu, the devil comes again knocking. It is my prayer that every demonic limitation shall be removed. Nasema hiyo kizuizi ivunjike. Sema kizuizi cha pepo kivunjike katika jina la Yesu. And so limitations can be, it is a barrier, and it can be spiritual, mental, physical, or circumstantial that slows or stops the fulfillment of God's purpose in somebody's life. So unaona vile vizuizi vinaweza kuwa vya kiroho kama ya huyo dada. It can be mental, it can be physical. Kama vile unaonanga wale watu ambao unaendesha gari, unaenda unapata polisi na anakusimamisha, hicho ni kizuizi. Utafika wakati ule ulikuwa unatakiwa kufika. So anasema ama ameweka barrier, lazima kwanza usimame, na kuna miiba hapo mbele huwezi kanyanga. Sasa anasimama hapo, anakuuliza maswali, anaweza kukuitisha license, na anachukua hiyo license yako na anaweka kwa mfuko na anaanza kuhudumia watu wengine. That's a barrier. So it can be physical. Again, it can be spiritual. Paul anasema kwenye kitabu cha 2 Thessalonians chapter 2 verses 18, anasema nimetamani kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, naam hata mara ya tatu, mimi Paulo mwenyewe, lakini shetani alinizuia. So this one was not a physical barrier, it was a spiritual barrier. Yaani Paulo alikuwa anasikia hiyo kitu katika ulimwengu wa rohoni. Na ndio mahali pamoja Paul anasimama na anasema ninaondoka kuelekea Macedonia huku nikiwa nimefungwa rohoni. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho unaweza ukawekewa kifungo kwa nguvu za uchawi kwa sababu ya laana fulani ilitamkwa mahali pale, ama mtu amekuendea katika uganga, mtu akakuendea kabisa. Watu wa siku hizi si mchezo. Ukiona unatembea kwa hii dunia ujue watu si watu. Unyama umeondoka wanyama ukaingia katika mioyo ya watu. The moment you begin to do well in life, the moment umeanza kuendelea vizuri, hapo ndipo watu wa team roho chafu wanaamka, lakini Mungu atakushindania. Nasema Mungu atakushindania. Sema Bwana atanishindania katika jina la Yesu. Sasa ongea ukiwa serious, sema Bwana atanishindania kwa kila kizuizi walioniinulia, Bwana atanishindania kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Paul anajua ya kwamba ako na kifungo katika roho, na kwa hivyo kila kifungo kinaweza kikawekwa. Kama huyo dada ukapata ya kwamba kuna mahali upitishangi pesa, hata ukifanya unapambana, unapambana, ukikuja kufika 15,000 unaona shida inakuja. Ukifika 100,000 shida inakuja. Ukifika 200,000 shida inakuja. Yaani unapata ya kwamba wewe uko na mpango mzuri na uko na maono yako, lakini maono yako kuna mahali ambapo hauwezi ukayafikisha kifedha. So spiritual, mental, physical ama circumstantial. Yaani kunatokea hali ambayo haikuruhusu kuweza kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Limitations may come from sin, fear, curses, ignorance, unbelief, Environment or opposition from the enemy. So zile vizuizi zinaweza zikaja kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya laana, kwa sababu ya kutojua. Kutojua kunaweza kuwa kizuizi kikubwa sana. Unbelief, environment, pahali ambapo umelelewa, pahali ambapo umelelewa ukapata ya kwamba watu wale wanakuzunguka ni watu ambao hawaelewi. Hata hivyo, kuna maeneo ukilelea watoto unalelea kwa danger zone, na kuna maeneo tunajua panatokanga waizi, watu wa mihadarati, tricksters, yani watu wa kukoni watu, watu wa kunyang'anya watu, makahaba. Yani unapata kwamba hiyo ni kama Sodoma maeneo fulani. Kuna maeneo unaweza ukalelea watoto ukiwa mzazi ambao uko na maono, ukaangalia namna hii ukasema hapana, hii maeneo lazima nihame. Unaweza ukafundisha watoto wako maadili, lakini wakalazimishwa na mazingira yanayowazunguka. Kuna watoto ambao umewaambia kabisa uvutaji wa bangi ni kitu baya, unywaji wa pombe ni kitu baya, na si kwa sababu wewe huna imani, uko na imani. Unaona mtu kama Lot. Lot alienda kukaa mahali panaitwa Sodoma, and the end of the day watoto wake walireipiwa. Walireipiwa si kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu ya maeneo watu wanapoishi. Imagine walireipiwa na watoto wake walikuwa ni virgins. Bwana asifiwe. Wakaja kubishia Lot mlango. Wakasema tunataka tufanye mapenzi na wageni wako. Yaani wageni wamemtembelea, wanakuja kumbishia wa Sodomites wageni. So maeneo yale unaishi ni very very important. It can become a limitation to your life, hata jinsi unafikiria. Unajua kawaida ukiwa rafiki ya watu ambao hawana kitu na akili yako isifunguke, unaweza ukapata ya kwamba wanaweza kukudhibiti tu. Na kuna maeneo, kuna environment unaweza kujiexpose tu, ukaingiana watu, mkafikiriana, mkafikiria na ukaona umeanza biashara even with an idea, not with money, with an idea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe unafikiri unahitaji pesa, si pesa unahitaji. Kuna capital kubwa ambayo ni ya idea. Ndio unaonanga ya kwamba mtu anaweza akafutwa kazi akiwa na 70,000 na akakula zikaisha akisema anatafuta kazi. Lakini kuna mtu ambao akipata 10% of that 70,000 ataanza biashara within 1 year, atakuwa ako juu sana. The problem is the environment. Bwana asifiwe. Biblia inasema as a man thinketh in his heart, so he is. So you can be a product of your thinking, your environment, the people around you. They never leave you alone. They leave you with something, either positive or negative. Wanakuaffect in one way or another. Bwana asifiwe. That's why naombanga Mungu ya kwamba hata Mungu pia akitusaidia tusipeleke watoto wetu shule yeyote, tuwapeleke kwa shule ambayo iko na maadili. Sema amen. Sema amen. Shule ambao watoto wale ambao watajumuika pamoja kikusoma na watoto wako kwa wa influence positively, wasijipate ya kwamba wanazungukwa na watu wenye kudharau masomo, kudharau walimu, matusi, vikenjeli vya aina fulani. Baadaye watoto wako unapata ya kwamba wameanza kuenda chini kimasomo, wameanza kukataa shule.
and you don't know why. So lazima tuamini Mungu ya kwamba we need God's help. God created human beings for dominion, fruitfulness and progress according to Genesis chapter 1 verses 28. Biblia inasema God blessed them and God said, let them be fruitful, multiply, replenish the earth, subdue it and have dominion. Genesis 1 verse 28. And God blessed them and said, be fruitful, multiply, replenish the earth and have dominion. So God created us to have dominion, to be fruitful and to progress in life. That is why nakuombea leo kwa anointing ambaye Mungu anaachilia juu ya maisha yako ikupeleke, ikupush kwenda mbele. Sema amen. Sema I shall go forward. Hata kama hujui kizungu sana, sema I shall go forward. Acha kukubaliana madhabahu. Kuongea ni very powerful. Praise the Lord. Biblia inasema when men are being casted down, you shall say there is a lifting. Wakati ambapo mdomo yako umefunga hausemi kitu, unajikosea. So say something. Ndio unaona mtu kama Daudi anakabiliwa na Goliath na anasema you are coming against me with spear, but I'm coming against you in the name of the Lord. Daudi hakunyamaza kwa sababu alijua the power of saying something. Praise the Lord. Therefore, anything that stops a person from advancing in God's purpose can be considered a limitation. So, the Bible shows what limitations are real. That limitations are real, but God has a power to break them. You know, in the book of John chapter 8, verse 36, if the Son shall set you free, you shall be free indeed. Kama mwana atakuweka huru, utakuwa huru kweli kweli. Kama mwana atakuweka huru, utakuwa huru kweli kweli. Na haijalishi na mazingira utakayoyapata ujipata ndani. Kama moyo wako unaamini you are not a failure, you must confess that I'm not a failure until something happens in your life. Kitabu cha Philippians chapter 4. Philippians chapter 4 verse 13. Paul anasema, I can do all things through him that strengthens me. Naweza nikafanya yote ndani ya yeye anitiaye nguvu. Watu wa Mungu wanahitaji kuwa na mawazo tofauti na watu wasiyemjua Mungu. Watu wasiyemjua Mungu wanaweza wakasema nimeisha, lakini watu wanaomjua Mungu wanajua hawastahili kuisha. Unastahili kwenda mbele. You are supposed to move forward and keep on moving forward. Sema amen. As in the case of Joseph, Biblia inaongea kuhusu Joseph, inasema, and Joseph began to be great, and he continued to be great until he was very great. Sema, I shall begin to be great. I shall continue to be great until I will be very great. In the name of Jesus. That is why it is important. Ukiamka asubuhi na unaenda katika biashara yako, kabla hujaanza kufanya biashara, ishike na mkono wako kila unafanyanga. Ukiingia kwa ofisi yako, ukiingia kwa hiyo biashara yako, hiyo una hicho chenye unafanya kinenee, kiambie wewe biashara yangu siku ya leo kuwa hai Katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Nena baraka, itamkie baraka. Usiwe ule mtu ambaye unaona kumeharibika unasema mangai ni kuruwe, mangai ni kubaya, kai hii ni kubaya, biashara ni mbaya. Wewe unasema hivyo, you are confessing defeat. Unatamka kuanguka, na badala ya kunena kuanguka, Biblia inasema when men are being casted down, you shall say there is a lifting. Yes. Bwana asifiwe. Wengine wakianguka, pitaneni, wao ukipanda juu. Sema amen. Wale wengine wanaweza wakasema nimeisha, lakini wewe unasema ni mwanzo mpya. Sema amen. Sema amen. Sema ni mwanzo mpya. Sema ni mwanzo mpya. So this scripture tells me limitations are not permanent when God is involved. Yaani maandiko haya yananionyesha ya kwamba vizuizi sio za milele wakati Mungu anahusika katika maisha yangu. Yes, involve God. Wacha Mungu ahusike. Kila hatua mjulishe Mungu jinsi unaendelea. Sema amen. Sema amen. So tumeona one of the limitation, unbelief. And now this morning I want first of all to tackle the spirit of unbelief. Roho ya unbelief ndio moja katika zile maroho zimezuia watu wengi kutoenda mbali katika mambo ya Mungu. The man of God may speak very powerfully over your life, but until you silence the voice of limitations, hauwezi ukaenda, and especially the inward voice. Wachana vile vizuizi kutoka nje. Threat kubwa katika maisha ya watu wa Mungu si kutoka nje, hapana. Adui wa ndani kwa ndani ndio hatari. Wahenga walisema kikulacho kinguoni mwako. Yaani kile ule adui mbaya ni ule ako ndani yako. Adui hatari, hata mchawi yule mbaya ni ule mnakula na yeye kuliko ule anatafuta information yako huko nje. Unajua huyu mnakula pamoja, unachukua kasehemu kanyama ama kasamaki unakata unaweka, unamwambia na sasa hata nataka kupanua biashara. Unataka kupanua biashara, anakurekodi. Anaenda kusema isipanuke, isipanuke, iharibike. Lakini yule anakuja na anapata biashara yako imepanuka, huyo ni mpeta. Huyo hana nguvu sana. Kitabu cha Jeremiah, Jeremiah chapter 5 verses 26. Maana katikati ya watu wangu pameonekana watu waovu wanaootea na kutega mitego na kuwanasa wanadamu. Maana katikati ya watu wangu pameonekana watu waovu wenye kutega mitego na kuwanasa wanadamu. Kwa hivyo mtego wa adui wa karibu ni mbaya kuliko adui wa mbali. Na utaelewa ya kwamba watu wale ambao wanarogwa na wanarogeka mara nyingi ni ule mtu wa karibu. Maana hata atakufanya ukiri kinyume cha neno la Mungu. Wakati mwingine atakuletea maneno ya kudoubt hata maneno ya madhabahu. So ni lazima tuelewe ya kwamba the spirit of unbelief inakaa ndani, maana moyo wako unastahili kuwa na imani. Imani yako ina uwezo wa kukusave. In the book of nafikiri kitabu kile cha, nataka kuangalia hapa, kuna mstari hapo Ningetaka kuangalia hapa na tuone inasema namna gani kwenye kitabu cha James chapter 1 verses 21. James chapter 1 verses 21 inasema, laying aside therefore all filthiness and excess of malice, receive with meekness the implanted word, which is able to save your souls. Hebu tusomee Kiswahili. James chapter 1 verse 21.
James chapter 1 verse 21. Kwa hiyo wekeeni mbali uchafu wote
Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wowote
na ubaya uzidio,
na ubaya uzidio,
na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani,
na kupokea kwa upole neno lililopandwa ndani
liwezalo kuziokoa roho zenu.
liwezao kuokoa roho zenu. Thank you. So unapoangalia hapo unaona ya kwamba inasema na kulipokea kwa upole neno lililopandwa ndani yenu liwezalo kuokoa mioyo yenu. Roho ya kutoamini inazuianga kumea kwa neno lililopandwa katika moyo wako. Kwa maana imani ndiyo inafanya neno la Mungu lifanye kazi katika maisha yako. Wakati ambapo mchungaji anahubiri, anaendelea kupanda, ndio Yesu anafananisha neno la Mungu na mbegu. Anasema mpanzi alienda kupanda mbegu kwenye shamba. Alienda kupanda mbegu, akaenda kupanda mbegu. Lakini wakati wa kupanda, zingine zikaanguka kwa mawe, zingine kwa miiba, zingine kwa mchanga mzuri, na zingine zikaanguka kwa barabara na zikakuliwa na ndege. Sasa huo mchanga Yesu alisema ni roho zetu, na neno la Mungu ni ndio mbegu. Kwa hivyo lazima uelewe, it is either wewe ni barabara, yaani neno la Mungu linaangukanga likipita, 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 alizaangi kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pia unaweza ikawa neno la Mungu pia linaanguka kwa moyo wako, lakini laanguka kwenye moyo wenye miiba, wenye kuchonga. Yaani una marafiki wenye wanaongeanga kinyume na kanisa siku baada ya siku. Oh, hawa mapasta wa siku hizi, hawa mapasta wa Nairobi, hey, hawa mafadha, hey, hawa mavika, unajua hawa watu, hey. Yaani wewe unakaanga katikati ya watu wa aina hiyo, yenye wanaongea kinyume cha watumishi wa Mungu na makanisa. So neno la Mungu linapandwa, lakini baada ya kutoka watu wale unaishi, tumeona mazingira yenye yanakuzunguka, it is combined with wale watu wanaishi na wewe. Wale watu mnaishi na nani? Nani unasikizanga? Nani umepatia moyo wako? So number 3, neno la Mungu linapopandwa laweza likapandwa mahali kuna mawe. Mawe ni kumaanisha the cares, yani unajali mambo yale yanayekuhusu peke yake. Ndio naona leo tuko na wale Wakristo ambao wataenda kanisa siku ile wagonjwa, siku ile wako na shida ya pesa, siku ile wako na mashida. Wakipata wameanza kukaa kama wameanza kufaulu, uwaoni kanisani. Hiyo ni moyo iko na mawe mawe. Hiyo neno la Mungu haliwezi kukua hapo. Lakini natafuta Mkristo wa leo ambao neno la Bwana litajaa katika moyo wake. Ni neno, ndio Paulo anasema na Wakolosai, anasema na neno la Bwana lijae mioyo yenu.
Sema amen. Hiyo ni moyo ambao sasa una rotuba. Huo ni moyo ambao unapokea neno la Mungu jinsi lilivyo. Sema amen. Sema amen. So James amesema in James chapter 1 verse 21, tupokee neno, tukubali neno la Mungu lipandwe katika mioyo yetu. Likipandwa katika moyo wako na limee, litazaa 100,000, litazaa 100, litazaa nini? Litazaa kuamini. Sema amen. Na Biblia imesema kwamba the implanted word, neno lililopandwa ndani ya mioyo yenu liwezao kuokoa roho zenu. Hiyo neno kuokoa linamaanisha kudeliver, to make you do well. Sema amen. So it is the word of God that has been implanted in your heart that is able to deliver, to heal, to make you do well in life. Sema, I shall do well because I will allow the word of God to be implanted in my heart. Sema amen. Sema amen. Hiyo neno implantation, sitaki kuingia kwa biology, lakini mwanamke ndio aconceive. Kuna kuanga na implantation, kuna kuanga na implantation. Mimba ni implantation, na baada ya siku kidogo unaona ameanza, tabia imeanza kubadilika, unaona ameanza kunona. Wale wa kukula mawe anaanza kukula. Oh, sorry, acha tusiende hapo. So unaona tabia so if the word of God is implanted in your life, tabia itabadilika. Sema amen. Yeah. So the spirit of unbelief. Unbelief is one of the greatest limitations in the Bible because it prevents people from experiencing God's power. Matthew chapter 13 verses 58. Huyu ni Yesu katika siku zake za huduma hapa duniani, na akafika maeneo alikozaliwa. Na Biblia inasema ya kwamba and he did not do many mighty works there because of their unbelief. And he did not many mighty works there because of their unbelief. Hebu tusomee Kiswahili. Yaani angefanya mambo makubwa mahali pale kwa sababu ya kutoamini kwao.
Matthew
13 verse 58.
13 verse 58. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutoamini kwao.
Wala hakufanya miujiza nyingi huko kwa sababu ya kutoamini kwao. Sema nachagua kuamini. Hey, hata saa hii bado hujaamini. Sema nachagua kuamini. Ninakataa roho ya kutoamini. Sema nakataa roho ya kutoamini neno la Bwana katika jina la Yesu. That is why nimeambia watu haya mazungumzo mengi unayaona katika mitandao ya kijamii, Facebook, WhatsApp, YouTube, kwa maredio mengine, na kwa mitaa, kinyume cha watumishi wa Mungu na kanisa na mambo fulani ambao tumeya practice over the years. It is because shetani anatafuta uwe na roho ya unbelief. That is why ukiamka kila asubuhi utapata watu wanaongea kinyume cha kanisa, kinyume cha wachungaji. Oh, hawa wachungaji wa siku ya leo, hawa wachungaji ni wakora, hawa wachungaji. Sasa hiyo Ni shetani anatafuta roho ya kutoamini. Anataka kupanda. Sema nakataa kupandwa roho ya kutoamini katika jina la Yesu. Even when Jesus was present, miracles were limited because people did not believe. Yaani unajua kuna watu wanasema kama ningeishi siku nyakati za Yesu, yeah, ningekuwa, ningefanya, ningeamini. Wacha hiyo maneno bwana. Yesu anajua wachungaji si watu wakamilifu, maana ni watu na wanaishi katikati yetu. Sema amen. Na Yesu alituonyesha wanadamu si wakamilifu na hatumii watu wakamilifu. Ndio unaona alichagua mitume 12 wa kwanza, baadaye wale 70 atuelezi walikuwa namna gani. Lakini hawa 70, hawa 12, tunaona Petero anakasirika, anakata mtu sikio. Tunaona Matthew ambao alikuwa ni mtoza ushuru. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu Kristo hakuchagua watu wakamilifu, na pia hautapata kanisa kamilifu. Bwana asifiwe. Hautapata kanisa kwa sababu hiyo kanisa linaongozwa na watu, of course kwa nguvu ya Mungu, lakini pia ni watu. Na hao watu pia wakachagua wewe kama kiongozi na huyo mwingine na huyo mwingine. Ni watu kama wewe. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ndio Biblia inasema Eliya alikuwa mtu kama sisi. Unajua tunawasoma katika Biblia tunafikiri walikuwa special people. Hapana. Biblia inasema Elijah was a man like us, but he prayed that it will not rain. He also prayed and it rained. Eliya alikuwa kama mimi. Eliya alikuwa kama wewe. Sema amen. Lakini akachagua kuomba. Sema amen. Mwambie mwenzako chagua kuomba wewe. Pana legea legea na blanketi. Mwambie mwenzako wewe chagua kuomba. So Elijah alikuwa kama mimi. Hivyo unaona vile nimesimama hivi na vile nahubiri, Eliya alikuwa kama mimi. Ni Biblia inasema hivyo. Soma kwenye kitabu cha James chapter 5. I think verse 17. Utaona hapo. Elijah alikuwa kama mimi. Elijah alikuwa kama mimi. So vile unajaribiwa kulala na kutoomba, Eliya alikuwa kama wewe. Bwana asifiwe. Vile kunanyesha na unasikia ni ngumu kwenda kanisani, Eliya alikuwa kama wewe. Lakini akakuwa na attitude tofauti, akasema God first. Eliya alikuwa kama wewe. Hebu tusomee.
James chapter 5 verse 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenyewe mwenye tabia moja na sisi.
Mimi nataka ufungue masikio wewe. Wewe hapana tusoma tu Eliya alikuwa. Mimi nataka wewe ufungue masikio usikie. Eliya alikuwa kama nani?
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Alikuwa akafanya nini?
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe.
So kile kilitofautisha Eliya na mimi na wewe ni kwa sababu aliomba kwa nini? Kwa bidii. Aliomba kwa Hebu acha hiyo mstari tena.
Bidii.
Mimi nataka ushike point.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Eliya alikuwa mtu mwenye tabia moja na sisi.
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe.
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe,
Na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
na mvua haikunyesha kwa nchi kwa miaka 3 na nusu.
Akaomba tena,
Akaomba tena,
mbingu zikatoa mvua,
mbingu zikatoa mvua,
nayo nchi ikazaa matunda yake.
Nayo nchi ikazaa matunda yake. Halo? Hey, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ambia mwenzako, Eliya alikuwa kama wewe, lakini aliomba. Hakusinzia. Alifanya nini? Siku ya mkesha alikuwa anahisi baridi, lakini alikuja kesha. Ibada ya kwanza ilikuwa na majaribu sana. Kwa sababu gani? Kulinyesha asubuhi, lakini alikanyaga matope akakuja kanisani. Sema amen. Wakati mwingine hakuwa na fare, alitembea. Sema amen. Mwambie mwenzako tena, Eliya alikuwa kama wewe. Eliya alikuwa kama wewe. But he prayed and something happened. I pray today, mimi nakuombea leo, may every limitation be removed. I say may every limitation be removed. Sema every limitation, get out of my life. In the name of Jesus, I refuse the spirit of unbelief. In the name of Jesus. Sema I choose to believe the word of God. Praise the Lord. So, roho ya kutoamini ni kizuizi kikubwa katika maisha ya watu ambao wanamjua Mungu. Yes. Na that is why nimesema kwa mitandao wanatafuta hiyo. That is why unaona ya kwamba wanagonga kila mchungaji, lakini hawakuambii ni nani mzuri. Wewe umewahi jiuliza hivyo? Wewe umewahi jiuliza kwa nini? Kwa nini wanaongea kinyume cha kila mchungaji? Ule anafanya muujiza wanaongea kinyume chake. Ule ana yani mimi nashangaa. Yaani unapata hata sasa unapata wanaongea, unajua kuna makanisa zingine unapatanga hakuna miujiza lakini bado wataongea. Kule miujiza inafanyika wataongea. Kila kitu wataongea. Kanisa zile ziko na mitaratara wataziongelelea. Zile hazina mitaratara wataziongelelea, lakini hawakuambiangi ni kanisa gani mzuri. Sema amen. Because what they are looking for, it is to implant the spirit of unbelief in your heart. Sema amen. Sema Bwana Yesu, niondolee roho ya kutoamini katika jina la Yesu. Mark chapter 9 verses 23. Yesu anaimwambia, if thou canst believe, all things are possible to him that believeth. Kama waweza ukaamini, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. So when you don't believe that God can lift you, that God can bless the work of your hands, that God can bless your marriage with peace, that God can bless the work of your hands, your business, your career, your profession. Kama hauwezi ukaamini kana kwamba Mungu anaweza akakubariki, hiyo ndio furaha ya shetani. Kwa sababu anajua utaishi maisha ya kubahatisha. Kama huwezi ukaamini ya kwamba unaweza ukakombolewa, that is the joy of the enemy. But my prayer is, may God deliver your life. Nasema Mungu akubariki na akukomboe. Sema amen. Unbelief limits miracles, breakthroughs, healing, divine opportunities. Roho ya kutoamini huzuia miujiza. Roho ya kutoamini huzuia upenyo, huzuia uponyaji, ukombozi na nafasi za kiungu katika maisha ya mwanadamu. Mimi kwa moyo wangu wote ninaamini ya kwamba Mungu hufungua milango. Sema amen. Na mimi nimepenya maeneo ambao watu waliona Hakuwezekani. Kuna watu ambao leo hii mpaka ujue mtu fulani akushike mkono ili ufanikiwe, lakini nataka nikwambie, heri Mungu akushike mkono. Sema amen. Maana Yesu akikushika mkono hutaanguka. Sema amen. Sema amen. Mwimbaji aliimba akasema, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nisiangamie Bwana, nisiangamie, nisiangamie Bwana, nishike mkono. Ushikwe mkono. Let God hold your hand. Unajua Mungu ndio anakuwa na wewe kwa season zote za maisha. When you are young, God is with you. Ukiwa katika umri wa makamu, Mungu yuko pamoja nawe. Na ukizeeka, wakati watu wanasema umeisha value, Mungu ako na wewe. Anamwambia Isaia, mimi ndimi niliyokuumba, nitakusaidia, nitakushika mkono hata katika siku zako za uzeeni, wakati ambapo uko na mvi, nitakushika mkono. Bwana asifiwe. Sema amen. Anasema nitakusaidia, nitakubeba. Wakati watu wameshindwa kukubeba, God will carry you. Sema amen. There is a story of a man. Na huyu mwanaume akawa amepata mwanamke ambao alikuwa miaka imesonga kumuliko, na wakakuwa pamoja kwa muda mrefu. Yaani kijana alikuwa miaka yake ilikuwa ndogo sana, lakini akapenda mwanamke fulani ambao miaka ilikuwa imesonga. Na mwanamke huyu akawa amejitunza sana, kupaka nywele rangi vizuri, anajipondoa, anajitengeneza, hata kule kuna mashimo anafunika. Kuna watu wanajua kufunika mpaka mashimo, yani unamuonanga akiwa perfect. So jamaa, watu wakajaribu kumvunja moyo, wakamwambia huyu mwanamke ni mzee sana. Hey, mwanamke mpaka hata ashachukua kitambulisho ya akiwa amepunguza miaka. Wacha nikwambie, watu usicheze na wao. Mimi hata hapa kanisani niliwahi kuwa na kesi kama hiyo. Jamaa dakika ya mwisho alikuja kushtuka, anasema, ai, mbona hii miaka si yako? Jamaa msichana akaleta shida, lakini sasa analeta shida saa hiyo washaoana. Kitambulisho ya zamani ikatokea. So huyu mwanamke naye alikuwa hivyo. So wakati mmoja yule mwanamke akangojeka, akalazwa hospitali. Sasa yule jamaa hawakuwa wameoana. Sasa msichana mwanamke akalazwa hospitali. Sasa akasema, let me go and visit my sweetheart. Kaenda kumtembelea, akatafuta ule mwanamke hakumuona. Hey, siku ya kwanza, siku ya pili akatafuta. So wale caregivers wakakuwa concerned. Huyu jamaa alikuwa hapa jana, akazunguka na akaenda, na hatukuona ameona mtu. Leo amekuja amezunguka. Sasa wakamuuliza, na unatafuta nani? Akasema natafuta fulani. Wakaenda kwa file wakaangalia, wakaenda kwa kitanda kwenda kuangalia. Jamaa akaona ni yeye, ni kweli huyu ndio yeye. Unajua sasa, unajua rangi hajapaka zimetokea, mvi zimetokea, amechakaa. Jamaa aliangalia tu hivi akasema ni huyu, ndio huyu. Hata hakutaka ahamshwe. Jamaa alisema sitawahi rudi huku tena, akaenda akiendaga.
What am I saying? Kuna kipindi mabadiliko yanaweza kuja katika maisha yako, kila mtu akakutupa, lakini Mungu anasema hata wakati huo atakubeba. Sema amen. Sema amen. Naongea na mtu ambao watu hawataki kukuona, watu hawataki kusikia mambo yako, watu hawataki kukusaidia, but our God is able to help you. Sema amen. Sema the Lord will help me. The Lord will help me in the name of Jesus. Praise the Lord. Hebrews chapter 3 verses 19. Leo tuna handle the limitation of unbelief. The limitation of unbelief in your life. Hebrews chapter 3 verses 19. Inasema, so we see that they could not enter in because of unbelief.
Waebrania 3:19. Basi tunaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutoamini kwao.
Basi tunaona hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutoamini kwao. Remember we said a limitation. A limitation is a barrier, is a restriction, is what prevents you from entering or getting into your breakthrough. Sasa unaona Biblia inasema kwamba basi tunaona hawakuweza kuingia Canaan kwa sababu walifanya nini? Walikosa kuamini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Leo hata saa hii tumeambiwa tunaenda Singapore. Sasa nimeona watu wameanza kuleta michezo kwa mitandao. Wanasema is it sink a Paul or it's Singapore? Nairobi imekuwa Singapore. Hapa yani ukiangalia vile Nairobi iko sasa, watu wameanza kuleta mkenjeli, lakini you know, the guy might be serious. Let's give him a benefit of doubt. Wacha tumpatie nafasi tu. Si miaka yake alisema tutamjaji na kazi ile amefanya. Tuendelee, tutungoje. Something might be kuna kitu inaweza kuwa anajua hatujui. Praise the Lord. Praise the Lord. So unaona watu hawa hawangeweza kuingia Singapore. Kama ni Wakenya hawangeweza kuingia Singapore kwa sababu kutoamini Ruto. Wanakataa kuamini rais. Rais yeye amesema vizuri lakini nyinyi hamuamini. Mnaweza kosa kuingia Singapore. Simuamini. Muone tukiingia Singapore. Praise the Lord. So this man or these people, the children of Israel, could not enter the Canaan that God had promised them because of their unbelief. Na ni maombi na dua ya kwamba Mungu atatusaidia. Kila mchawi anayosimama katika njia yako Mungu amuondoe. Kila laana inayoongea kinyume chako Mungu ainyamazishe. Kila aina yote ya roho ya kutoamini na inyamaze katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Sasa kuna watu Mungu amenena mambo makubwa. Na wengi hapa Mungu ameongea na wewe kwa ndoto. Ameongea na wewe kupitia kwa mtumishi wa Mungu. God has always spoken over your life. What are you doing with what God is speaking to you? Sema amen. Bwana asifiwe. Ninaamini katika jina la Yesu Kristo. The things that God has spoken over your life zinafaa zikuwekee hasira takatifu. Uamke na useme, in the name of Jesus, I'm getting where God says I'm supposed to be. Sema amen. Na umwambie shetani, enough is enough. Amekudanganya kwa muda mrefu, amekuzungusha kwa muda wa kutosha, lakini umwambie Bwana, Baba, nina choose Kuamini. Sema amen. So the last one that I would like to speak, the second limitation is the spirit of fear. Roho ya uoga. The acronym of fear, wanasema fear means false evidence appearing real. False evidence appearing real. That is the acronym of fear. Sasa unajua fear is the opposite of faith. Kama hauna imani, una roho ya uoga. Kuna watu wanaogopa kufail katika maisha. Yaani mtu anaogopa. Wacha niwaambie, mtu yeyote ana fail akiwa amejaribu ni better than mwenye anafanya nini? Anaogopa kuanzisha. Sema amen. Kuna kitu mwenye ameanzisha na akafail anajua kuliko mwenye hakuanzisha chochote. So the spirit of fear is not the spirit of God. Biblia inasema, for God has not given us the spirit of fear to fear, but he has given us the spirit of what? Of sober mind, the spirit of what? Of strength. Roho ya nguvu na roho ya nini? Ya akili timamu. Unajua wakati unaogopa akili haiwezi kuwa timamu. Hakuna. Huwezi kuwa na akili timamu. Second Timothy chapter 1 verse 17 inasema, for God hath not given us the spirit of fear, but of power. Kumbe yule mzee alikuwa anajua, anasema tunataka power. Tunataka power. But of power and of love and of a sober mind. God has not given us the spirit of fear. That is why he wants to implant his word in your heart. Mungu anataka kupanda neno lake katika moyo wako. For Biblia inasema, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninachagua imani badala ya uoga. Sema roho ya uoga ninaikataa. Fear stops people from stepping into their destiny. Roho ya uoga inasababisha watu kutoingia katika destiny yao. Kama saa hii kuna watu wengi nimeona katika mitandao, wanaweka kwa mitandao wanasema huko kwa akina ndoa ni kubaya. Hata sijui watu walio huko katika kwa akina ndoa wanafanya kazi gani? Sasa wameanza kuuzia watu uoga. Sema nakataa kuuziwa uoga. Sema nakataa kuuziwa uoga katika jina la Yesu. So shetani anaweza akasababisha mtu kuona hiyo, akaiona, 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 akafika mahali akasema kwa akina ndoa hapana. Sasa wewe ukiona unakataa kuingia katika ndoa, what kind of a society do we want to create in this life or in this katika hii Kenya? Fear paralyzes faith and progress. Roho ya uoga inazuia imani na roho ya kuendelea katika maisha. You cannot be able to move forward. You cannot go well in this life. Na ninakuombea katika jina la Yesu that God will deliver your life. Sema amen. Sema amen. Sema Lord, deliver me from the spirit of fear in the name of Jesus. Sema, oh Lord, remove every spirit of unbelief from my life. Help me to trust your power and your promise. Increase my faith. Ndio mitume wa Yesu Walimuomba wakamwambia, increase our faith, ongeza imani yetu. Haki hapa tuna fail, ongeza imani. So kuna wakati mwingine unamwambia Mungu niongezee imani, na imani yako inaongezeka kupitia kusoma neno la Bwana na kusikia neno la Bwana. Sema amen. For the word of God is able to deliver your life. Sema amen. Sema I shall be delivered. Sema I shall be delivered in the name of Jesus. Sema every inherited limitation affecting my destiny, break by the blood of Jesus. Every inherited limitation affecting my destiny, break by the blood of Jesus. In the name of Jesus. Sema, oh Lord, deliver my mind from fear, doubt, and negative thinking. Let my mind align with your word. In the name of Jesus, deliver my mind. Every demonic limitation on my mind, I command you, be broken by the word of God. Be destroyed by the word of God. In the name of Jesus. Sema kila kizuizi cha uoga katika maisha yangu, haribika, haribika, haribika kwa jina la Yesu. Naomba usimame kwa miguu yako. And I want you to open your mouth. Angalia katika maisha yako, ni wapi kuna kizuizi, ni nini shetani amekuhubiria ambao ni ya kinyume inayokuzuia kupata baraka zako, kupata baraka zako. Kamata hiyo nguvu, funja hiyo nguvu, funja hiyo nguvu, funja hiyo nguvu katika jina la Yesu. Reverse mahubiri ya mapepo, mahubiri ya watu wasiokutakia mazuri, wale wamekutupia ugonjwa, wale wamekutupia kizuizi, wale wameweka kipepo cha kuzuia baraka zako. Kamata hiyo nguvu, funja hiyo nguvu, bomoa hiyo nguvu katika jina la Yesu. Funja hiyo nguvu, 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 bomoa hiyo nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bomoa hiyo, bomoa hiyo, poromosha, poromosha. Wacha hiyo pepo ajue ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, hauwezi ukazuiwa, hauwezi ukazuiwa katika jina la Yesu. Every demonic limitation, every witchcraft limitation, break it right now, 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 break it right now. Punja, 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 punja. Kalipa tatabaha, rikepelekabala, rikatalalaba, rikandolobababa, rikatalalaba, rikandoloboza, mashandoloboza, rikapolokoto, yakandoloboza, riapando, riependo, riepaka, yekazoda, rikatalala. In the name of the Lord, command that power to break right now. Command that power to break right now. Kadula kazina, reke pondoloba, itararababa, rekandarababa, rikandalababa, rikandalababa, rikatalababa, rikandolobaba. Katika jina la Yesu, Baba, ondoa vizuizi katika maisha ya wapendwa hawa. Baba, ondoa vizuizi katika maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu. Vizuizi vya rohoni, vizuizi vya rohoni viliowekwa, vinaozuia, zinaopambana na watu wa Mungu, kwa jina la Yesu vikaharibike, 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 vikaharibike. Karipakata, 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 karikapata, makadala baba. Kila kizuizi katika kazi ya mikono, kwa biashara, katika nyumba zetu, Baba ikaondoke, Baba ikaondoke, Baba ikaondoke. Kizuizi Cha mapepo kikaondoke, kizuizi cha uchawi kikaondoke katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. In the name of the Lord. Sema, Lord, enlarge my territory and remove every barrier standing between me and my destiny. In the name of Jesus. Sema, Lord, enlarge my territory and remove every barrier standing between me and my destiny. In the name of Jesus. Sema, Lord, enlarge my territory and remove every barrier standing between me and my destiny. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, increase my faith so that I may walk in the fullness of your promises. In the name of Jesus. Can you talk to God? Mwambie Bwana, enlarge, panua mipaka yangu, panua mipaka yangu, panua mipaka yangu, panua mipaka yangu, panua mipaka yangu. Kuna mtu kuna biashara, territorial demons, territorial limitation zimesema hauwezi ukapita kiwango fulani. Unaweza ukamuomba Mungu na ukamwambia Bwana, katika jina la Yesu, enlarge my territory, O God. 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 Panua mipaka yangu, e Bwana. Panua mipaka yangu, e Bwana. Panua mipaka yangu, e Bwana. Katika jina la Yesu, panua mipaka ya biashara hii, panua mipaka ya huduma hii, panua mipaka ya watoto wangu, panua mipaka katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Somebody call on the name of the Lord, for he that shall call the name of the Lord shall be delivered. Mwambie Bwana, panua mipaka, panua mipaka yangu, panua mipaka yangu, panua mipaka yangu, panua mipaka yangu, e Bwana, e Bwana, panua mipaka ya maisha yangu katika jina la Yesu. Wale wanaenda kwa biashara zao, unamwambia Bwana, ninapokuwa nikitoka na kwenda kwa biashara, Baba, panua mipaka yangu katika jina la Yesu. Pahali ninafanya kazi, Bwana, panua mipaka yangu, nipatie promotion yangu ambayo imechelewa katika jina la Yesu. Panua mipaka, panua mipaka, panua mipaka, panua mipaka, panua mipaka, panua mipaka, panua mipaka ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Weka mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa wale waliotazama ujumbe huu na hata hawa walio ndani ya nyumba, na watangazia baraka. Ninakataa madhabahu yanayowazuia, yale mapepo yaliyokataa na kusema ya kwamba watu wa Mungu hawatapenya. Ninakemea hiyo nguvu, ninatangaza upenyo. Kila kamba iliyowafunga ichomeke na iharibike kuanzia leo. Watakapofungua biashara, my Father, my God, wacha ikapata upenyo. Mahali wanafanya kazi, wacha wapate upendeleo, wapate promotion, wapate nyongeza ya mishahara yao katika jina la Yesu. Let your favor rest upon them in a mighty way. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Can you give God a better hand clap? Give God